Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa elimu hii ya mitishamba na tiba za asili, leo nimekuletea somo hili zuri kabisa kutokana na wale watu ambao wenye kusumbuliwa na madonda, madonda ambayo yalikuwa sugu kabisa, madonda ambayo yalikuwa sugu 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 sana. Kuna baadhi ya ndugu zetu ambao wana matatizo ya madonda mengi sana. Kuna mtu ana vijipu ambavyo vina muda mrefu havijapona, au kuna mtu ana kidonda ambacho kina muda mrefu hakijapona, au huyo mtu katika mwili wake ana mapele mengi sana ambayo kila akitumia dawa haisaidii, kila akifanya hivi haisaidii. Basi leo nimekuletea sadaka hii, itumie biidhnillah, itakusaidia. Na sadaka hizi ninazoleta hapa ni dawa za aina mbili. Kwa wale watu ambao wenye madonda makubwa makubwa asiyopona, tumia hii dawa. Ni mujarrab, alhamdulillah, ni mujarrab, nishatengenezea watu wengi na biidhnillah amepona. Lakini kwa mtu ambaye mwenye mapele mapele au mwenye matatizo ambayo tunasema labda singine huyu mtu ana ukurutu, labda tukisema ukurutu ni wale watu ambao wana vipele mwili mzima ambavyo havishagi, vinawasha sana, au huyu mtu labda sengine ana magonjwa ya ngozi. Let's say kwamba huyu mtu ana matatizo ya fungus au sehemu za siri humu ana fungus, michubuko kwa pani ana fungus, mgongoni ana fungus, kichwani humu ana fungus na kadhalika. Basi atumie hizi dawa, insha Allah itawasaidia biidhnillahi taala. Jambo la kwanza kinachotakiwa hapa kipatikane kibuyu, kibuyu kama kibuyu hichi ambayo watu wengi wakiambiwa wanaona kama uchawi. Ndugu zangu, kibuyu sio uchawi, kibuyu ni tiba, kibuyu ni dawa, kibuyu sio uchawi. Narudia tena, kibuyu ni tiba, kibuyu ni dawa na kibuyu sio uchawi. Na hata katika vitabu vya kitiba vya Kiarabu, vya Kizungu, vya Kiswahili vimeelezea sana faida za kibuyu. Hasa leo nakuletea faida hii. Kama wewe unahisi ndugu yako ana kidonda dugu, donda lisilopona, kila siku donda lake haliponi, basi tafuta kibuyu, nenda katika duka dawa za asili, mwambie nipatie kibuyu. Sharti ya kibuyu hicho, kinatakiwa kibuyu kiwe ambacho kimekomaa, ambacho kipo kama manyanga. Kibuyu chokomaa ukikitingisa hivi kinalia kama manyanga, sawa eh? Alafu isitoshe kibuyu hichi kiwe kimekauka, ndio sharti lake. Chokomaa kinakuwa kimekauka, kitikise kinatikisika. Kama utapata kilichotikisika, basi rudi nacho nyumbani, tafuta kuni zako zilizokuwa nzuri kabisa, kichome kile kibuyu, kichome kichomeke haswa. Kama utapata viwili sawa, ukipata kimoja sawa. Kwa hiyo utakichoma hichi kibuyu mpaka kiishe, kitachomeka chenyewe cha gamba la nje mpaka mbegu zitachomeka. Kitapokuwa tayari kishachomeka vizuri, kimebakia jivujivu lake lile jeusi jeusi, utazoa lile jivujivu lake. Hata ukizoa na jivu la kuni sio tatizo, kwa sababu hata miti yote ni dawa. Basi jivu lake litatoka vizuri, utateka katika kinu, utakitwanga vizuri kabisa, ili lile jivu lake na ule uchafu chafu wake wa makao yake uwe laini kabisa, na asili yake katika hali ambayo ya weusi. Kwa hiyo utaitwanga, utapata unga wako ambao ule mweusi kabisa, uhifadhi sehemu nzuri. Kwa mtu ambaye mwenye tatizo la donda ndugu, kidonda chake hakiponi, au ana jipu ambalo haliponi, au ana madonda ambayo hayaponi, au ana vidonda ambavyo haviponi, utafanya mfumo huu. Jambo la kwanza, tafuta maji yaliyokuwa safi, yachemshe, pate maji ya moto. Chukua na sabuni iliyokuwa nzuri, tumia kwanza kumuogesha na kumsafisha ile sehemu ambayo ni tatizo. Sio kidonda kina mausaha umpakaze dawa ikiwa na usaha, hapana, utakuwa unakosea. Kwanza kama kidonda kina usaha, akamuliwe, atumbuliwe, akamuliwe, kisha baada ya hapo asafishwe. Kitapokuwa kishakuwa kimekuwa kisafi, kikaushwe. Kitapokuwa kishakauka vizuri, sasa ndipo hiyo dawa atatumia kuidumbukiza. Ndugu zangu, wallahi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala atakuponesha. Hata kama hicho kidonda kinaweza kaingia kidole kikazama, ukitumia hii dawa itakuponesha biidhnillah. Maana nasema hivi, hata mwaka huu kuna mtu alikuwa na kidonda, vijipu viwili vimekaa sehemu moja, baadaye vikaungana kaa kijipu kimoja, katumia hospitali kila siku, lakini imeshindikana. Kasafisha mpaka afika kipindi kidole cha kati kinazama chote katika kalio. Tukamtengenezea dawa akatumia, na insha Allah mpaka kufikia sasa kimeifunga kabisa hicho kidonda. Almuhimu afahamu kwamba hii dawa atapotumia inavuta, inauma haswa, na kama kuuma maanake ni kwamba inaenda inavuta zile sumu zote na kutoa nje. Kwa hiyo atatoka usaha mzito mzito, baadaye atatoka usaha ambao ni mwepesi, baadaye usaha mwepesi utapotoka isha utatoka majimaji, huku kidonda kinazidi kujisafisha mpaka itafika kipindi kitajifunga kabisa biidhnillahi taala. Kwa hii ni faida ya hichi kibuyu katika hali ya kutibu maradhi yenye madonda makubwa au midonda ambayo midonda ndogo au mtu ambaye mwenye maradhi mbalimbali ya vidonda. Kwa hiyo midonda moja kubwa, basi atatumia unga, atakuwa anatia kwenye donda lake ile mpaka itapopona. Lakini kama huyu ana madonda, ana vipele, anafanyaje? Basi tumia ule unga, baada ya kumsafisha atachukua ule unga, atakuwa anatetea katika vidonda vipele vyake vile, insha Allah itakaa sawa. Au la hasha, livumbi vumbi lake utatumia kumwagia mwagia katika vidonda vyake, insha Allah itakaa sawa biidhnillahi taala. Lakini kwa kesi ya mtu ambaye mwenye fungus katika sehemu zake za makwapa au fungus sehemu za siri, hasa hasa kwa hawa wanaume na wanawake, unafanyaje? Somo la pili nitakuja kuelezea katika hali ambayo ilikuwa nzuri zaidi ya kuitumia, hasa hasa kwa watu ambao wana tatizo sehemu za siri, kwenye makwapa, mgongoni, miguuni na kadhalika, mwenye utangotango kichwani, sawa, mwenye vijipu ambavyo sio vijipu, mwenye nini, kuna utangotango, lakini kuna wengine wanakuwa na mapunye. Kwa mapunye natumia vipi? Insha Allah nitakuelekeza katika somo lijalo, na insha Allah biidhnillah, Allah atakapotuwafikisha tutaelekezana vizuri. Lakini wewe mwenye kijipu kikubwa kiasi gani, tumia hiyo dawa. Wewe mwenye donda lisilopona siku zote, tumia hiyo dawa. Hii ni sadaka nakupa, na utapona katika mazingira ambayo subhanallah, mshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kupona. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.